Ladies and gentlemen, so guys, we just received good news. Kwa wale wenye tulikuwa tunafuatilia story ya Phoebe Musimbi, Phoebe alikuwa ametravel na agency ambayo inaitwa Alfima Agency, na wameweza kupeana ticket, wakasema ya kwamba Phoebe ana travel finally. Tumeonyeshwa hadi ticket yake. So ana travel na Air Arabia na saa 11:30 ndio atatoka mahali yako, ako Hail, inaitwa Hail ama ile ya HAIL, Hail. Alafu atafika Sharjah saa 2:35, alafu atatoka hapo Sharjah saa 3 asubuhi. Alafu sasa Kenya atafika saa 7:20. So guys, we really thank God and I wanna appreciate all Kenyans wenye waliingililia hiyo story yake, mbarikiwe sana. So ile kitu yenye naweza ambia Phoebe, asijali. Tulisema bora umefika Kenya, hata ukuwe na zero savings, bora umefika ukiwa hai. Hizo zingine wachaneni nazo. And again, kama Phoebe atakuja Kenya kama Phoebe atakuja Kenya alafu aamue tena kurudi Gulf, tafadhali asiende kuleta hiyo upuzi yenye alikuwa nayo kwa hiyo nyumba, kwa sababu tutamtafuta mahali atakuwa na atakuwa deported. Phoebe amefanya Wakenya wengi Saudi Arabia wateseke, waambiwa hawafanyi kazi, Wakenya wengine mpaka wakakatwa salary, Wakionekana hawafanyi kazi. Ai Phoebe. We Phoebe saa hii guys alisema ana do. Huyo boss hakuwa anampea do, alikuwa anampea nusu nusu. Alafu anampea loan, alafu anamkata. Lakini bora amefika bora haki ya Mungu ni kama Phoebe alikuwa amedungwa sindano ya kufanya kazi 2 years. Ya kufanya kazi kama punda. Si mliona vile Haki ya msori, lakini we unajua sasa nacheka juu Phoebe tulikuwa tunashindia kumwambia, ukimwambia ukweli anakwambia tu amen amen kwa comment section. Alafu alikuwa anajifanya ajui Kiswahili. Ai, mimi wa Kenya mtanionyesha mambo. Phoebe hakuwa anajua Kiswahili, alijua Kiswahili wa Haki Mungu anisamee. Lakini Phoebe alijua Kiswahili wakati aliingia kwa shida. Phoebe anaenda nyumbani kama hana simu. Phoebe anaenda nyumbani na zero savings. So zingine vitu zingine zikifanyika haki guys. Eh? You learn, let it be a lesson to you my friends. We, haki Phoebe nimemhurumia, lakini Mungu atamuonekania. Kuna sababu kwa nini alikuwa anapitia hayo yote. Aki mimi wa Kenya nataka kuappreciate, mlifanya kitu ya maana sana. Na ule kemboi wa US aendelee tu na kuwadanganya. Si muliona aliingiza Phoebe kwa shimo, alafu vile aliingiza Phoebe kwa shimo, wakati ambao Phoebe aliingia kwa hiyo shimo, akamwacha hapo. Sasa hii Phoebe amesaidiwa na Wakenya wenye wako nini? Wakenya wenye wako huku, wenye Wakenya yani wenye wako Saudi Arabia, Qatar, Dubai. Yani kila mtu alikuwa anaimba hiyo story ya Phoebe. So aki Phoebe mahali huko, sikia hii sauti yangu. Najua saa hii umejanjaruka. Na najua haukuwa unatumia nguvu zako. We, you can't imagine Phoebe alikuwa anafanya kazi yenye inafanyangwa na makanju huko Saudi Arabia. Anafagia barabara mzima. Yeye ndio alikuwa anatengeneza masiwe huko kwa majirani, kwa mabro, kwa masista, kwa mama ya huyo madam. Macho zikiharibika my friend, anatengeneza. Anatengeneza. Yeye ndio alikuwa mashamba huko ndio alikuwa analima. Alikuwa anakaa chokora akiwa Saudi Arabia. Saudi Arabia hatukuenda kumaliza kazi.
Phoebe alikuwa ameenda kumaliza kazi. Alikuwa anachimba mpaka mashimo, maua zote analimia huko. He? Yaani huyo mwanamke hata sijui. Ni Mungu tu atatusaidia. Lakini we really thank God ameenda Kenya. Kwanza mimi kama wazazi wake watanisikia, akifika Kenya afanyiwe full body check up. Otherwise asipofanyiwa hivyo, wacheni tu nisiongee sana, but anafaa kufanyiwa full body check up. Aende afanyiwe mpaka ma screening, kila kitu. Aonekane kama kuna maybe sumu ama dawa yenye aliekewa yenye sio mzuri, at least itolewe. Haki Phoebe namhurumia we, sijawahi ona kadama mwingine kama Phoebe. Phoebe alivunja record. Phoebe kila Musaudi alikuwa ana download video za Phoebe. Akienda kuonyesha kadama wake anamwambia bas enti jawal jawal enti mafiso wishugul zainas. Bas enti ratib ratib baden enti mafiso wishugul kwais lesh lesh kidha yani we. Yani Waarabu walikuwa wanatetesha makadama wao we. Phoebe tulimwambia tukamwambia kitakuramba. Kwa nini unaharibia makadama wengine? Alikuwa anasikia. Alikuwa anasikia ama hey. Phoebe alifanya video ingine ya mwisho akisema don't come to my inbox. I don't want anybody to my inbox. I don't want your advices. We? At the end of the day simu yake ikaenda. Manguo zake zikaenda. Phoebe kila kitu yenye alikuwa amepewa kwa hiyo nyumba alinyang'anywa. Na ndio maana niliwaambia usiwahi jaribu kuamini Mwarabu wako. Hata kama Mwarabu wako ni mzuri aje guys. Hawa Wayahudi hawakuangi watu wa kutrust. They are like chameleons na huwa wanakusengenya sana. Mimi sijawahi ona kadama anapendwa na Mwarabu. These people, hey, they can change within a second. Eh? Si unaonanga hata umemaliza contract unataka kwenda nyumbani, umeitiwa polisi, umepelekwa jela, umefanya nini? Hakuna. Hmm? Umemaliza contract unataka kwenda nyumbani, washaanza kukuwekelea makesi za uongo. Umemaliza contract, ulipewa ruhusa ya kupiga watoto picha, ukaweka kwa TikTok yako, umeanza kwenda nyumbani, umemaliza contract, wamekuitisha simu. Wamepata umeweka watoto wao kwa TikTok, wanakushtaki tu bure. Yaani Waarabu sijui wanakuanga aje. Umeanza kwenda nyumbani, umemaliza contract, walikubuyia manguo, viatu, wanakunyang'anya tena. Umeanza kwenda nyumbani for the last 4 months au kuwa unatuma pesa nyumbani, wanakudanganyishia umewaibia pesa. Unapelekwa polisi, unapatikana na hizo pesa zenye wanasema, unashikwa. Ai, mimi hata Waarabu sijui wanakuwa. Imagine unabaiwa tu simu vizuri, wanakuambia ni simu yako, we unaringa na simu, unaringa na simu. Wakati ambao umewaambia umemaliza contract, you want to go home, wanakunyang'anya ile simu. Anyway, Phoebe will be traveling atafika date 10. We really thank God and thank you so much Alfima Agency for taking your responsibility. Guys, bye bye for now. Let me know what you think about it at the comments.